Nabii Oliver, dada wa jibu, ana majibu ya maswali yako.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika kipindi kizuri cha saa ya kufunguliwa kwako na Dr. Olivia. Ni asubuhi nzuri, niko hapa leo kusema na wewe. Mungu anataka utengeneze mambo ya maisha yako ili akubariki. Tunaelekea katika kipindi kizuri cha kumaliza mwaka huu wa baraka, mwaka wa kumiliki. Niko hapa niseme na wewe, Mungu anataka utengeneze. Hebu leo chagua kutengeneza na Mungu, na nitasoma maandiko matakatifu katika kile kitabu cha Isaya sura ya 59. Nikueleze madhara ya dhambi, madhara ya makosa. Makosa yanafunga mbingu, yanafunga muujiza. Makosa yanaondoa fursa. Makosa yanakutenga na Mungu. Kuna wakati ambao umefanya vitu vingi kinyume na Mungu, amekuvumilia sana. Nasema na baba ambaye unatesa mke wako, umekuwa na wanawake wengi wa nje. Nasema na kijana ambaye huwezi kuheshimu wazazi wako. Nasema na kijana ambaye unafanya kazi mahali na unakula rushwa. Nataka niongee na hakimu ambaye umekuwa ukidhulumu maisha ya watu na watu wengi wamekwenda gerezani. Nasema hata na mtumishi wa Mungu ambaye unashindwa kutumia hekima kufundisha kweli ya Mungu. Umedhulumu maisha ya watu wengi, haukuhubiri kweli ya Mungu, haukuweza kuishi neno la Kristo. Umekuwa ni mtu ambaye unahubiri kitu ambacho haukiishi. Mungu anataka utengeneze. Naongea na mama ambaye unatesa sana dada wa kazi, unatesa sana wafanyakazi wako. Naongea na binti ambaye umepata ujauzito nyingi na unatoa. Naongea na binti ambaye umeolewa kwenye familia fulani, lakini wewe ni chanzo cha magomvi na mafarakano. Mungu anataka utengeneze leo. Zaidi sana naongea na mfanyabiashara ambaye umekwenda wewe mwenyewe benki umechukua mikopo na hutaki kurudisha, unakuwa na visingizio vingi, unasababisha taasisi fulani inaingia katika migogoro mpaka mnafikishana polisi. Mungu anataka utengeneze kabla ya kumaliza mwaka huu. Maandiko matakatifu yanasema katika Isaya 59, tazama mkono wa Bwana haukupungua hata usiweze kuokoa, wala sikio lake sio zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, hata hataki kusikia. Nataka niseme na wewe, hivi Mungu anasikia maombi yako? Hivi una amani? Kama hauna amani, tengeneza leo. Maandiko matakatifu yanasema katika kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 1 mpaka waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza 8 na 9, anasema tukisema ya kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe. Naongea na mtu ambaye una hasira ya kupitiliza, umepitia kipindi kigumu, si kwa sababu ya Mungu, si kwa sababu ya watu waliokuzunguka, kwa sababu ya dhambi zako unazozitenda za sirini. We ni mtu mwenye chuki, we ni mtu ambaye ni mbadhirifu kwenye taasisi mahali ulipo. Mungu anataka utengeneze, akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki wa kutusafisha na udhalimu wote. Yuko mtu katika Biblia anaitwa Daudi, alitenda dhambi, alichukua mke wa mtu na akamuua mme wake. Hiyo dhambi ni mbaya sana, lakini alimwendea Mungu kupitia Zaburi ya 59, akamwambia Mungu, naomba unirehemu. Utakapochukua hatua ya imani ya kuomba toba na rehema, Mungu ataingilia kati hiyo biashara. Mungu atakupa kazi nyingine. Mungu atakuponya magonjwa. Kuna watu mnanitazama, una magonjwa mabaya kwenye mwili wako, labda unakunywa ARV. Kuna wakati ulikuwa unafanya sana ngono zembe na ukufuatilia maisha ya kumcha Mungu, magonjwa yameingia. Hayo magonjwa yatakuachia leo kwa jina la Yesu, lakini tubu. Mzaburi anasema katika Zaburi ya 51, Ee Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kwa kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Mungu ni mtakatifu na Mungu anataka akutendee mambo makubwa, lakini jichunguze ndani ya kilindi cha moyo wako, uko sawa na Mungu? Asubuhi ya leo ninayo habari njema. Mungu anataka utengeneze. Hezekia alikuwa amepunguziwa Wingi wa siku za kuishi. Kuna mtu unanitazama, una magonjwa, unaumwa, una umasikini wa kutisha. Kuna wakati Mungu alikubariki, lakini je, ulisaidia wengine? Je, uliwasomesha hao watoto wa huyo mtu aliyekufa wako nyumbani mwako? Wewe mkuu wa chuo, wewe registrar, ulitamani upewe ngono umsaidie huyo binti aingie chuo kikuu. Wewe mwalimu ambaye umekuwa umemkosesha mtu kugraduate kwa sababu ya maksi moja, hebu utengeneza na uombe toba na rehema leo, Mungu akusaidie. Naamini nimeongea na mtu ambaye unaona unajihesabia haki. Nenda tu mbele za Mungu, jifunue tu, jiachilie tu. Mwezi huu mmoja uliobaki, Mungu akutane na haja na shida ya moyo wako. Kuna vitu vingi anataka akutendee, na Mungu anataka unapoenda katika toba, Zaburi ya 34 mstari wa 13, zuia ulimi wako usinene tena mabaya. Na Mungu anataka uwe na kiu ya kuomba na kiu ya kusoma Biblia. Mabaya na dhambi na uovu na uchafu vimekufarakanisha na Mungu. Humtaki Mungu, huendi tena kanisani, hutaki kutoa, unaanza kukosoa kazi ya Mungu, unachukia kanisa. Shida sio Mungu. Na kuombea leo utengeneze na Bwana akukumbuke, Bwana akurudie. Anasema tubuni basi mkarejee. Uko tayari kutengeneza? Uko tayari kusamehe? Uko tayari kurudi kwa huyu Mungu aliyekuumba? Kabla haujatengeneza, angalia ni watu wangapi unaowafahamu wamelala. Angalia ni watu wangapi uliosoma nao wana kazi nzuri. Ukiona ya kwamba unaishi kwa neema kubwa, unatembea kwa neema kubwa, utaomba msamaha kwa Mungu na kwa watu ambao umewaumiza. Mungu anataka pia upatane na wazazi wako. Je, kuna wazazi waliteseka kwa ajili yako, na wewe ambaye wazazi wako wamekufa bado unalia. Mungu aponye moyo wako leo. Tengeneza. Mfalme Daudi aliishi miaka mingi, Biblia inasema mpaka joto lake la mwili likaisha, kwa sababu aliyagundua makosa yake akaanza upya na Mungu. Na kuombea neema ya kuanza upya na Mungu akutokee. Mungu atawafunua watu wote ambao ni watesi wako wewe ukitengeneza. Mithali 18:21. Lakini pia matengenezo haya nayazungumzia yatakupa faida ya Mungu kukupa hazina za gizani. Kuna utajiri mwingi katika ulimwengu wa kiroho. Ukiwa na makosa ni sawasawa na mtu ambaye anaenda kupita na gari wakati taa nyekundu imewaka. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima atapata ajali. Mungu anataka leo utengeneze naye. Biblia inasema sikio lake sio zito hata asiweze kusikia. Na kuombea maombi yako yajibiwe utakapochukua hatua ya kutengeneza. Nasema na mtu ambaye kila ukikaa unalalamika, unamkatalia Mungu kazi yake. Anasema mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Rudi tena kanisani, saidia tena watu wa familia, changia tena misiba yao, nenda tena kapatane na wale watu ambao wamekuumiza sana moyo wako, na Mungu atakutokea. Naomba neema ya Kristo Yesu ikutetee, utengeneze na Mungu, ili hata ambapo dhoruba inapita isikupate wewe. Kuna vitu vingi, kuna baraka kubwa Mungu anataka kukupa, lakini Mungu anaangalia moyo. Biblia inasema katika Maombolezo 3:33, Mungu hapendi kuwatesa wanadamu. Asubuhi ya leo niko hapa nikupe habari njema. Mungu hana mpango wa kukutesa wewe, lakini dhambi, uovu, makosa zimekuwa ni kitu kinachomfanya moyo wake huzunike. Na kuombea leo neema na ujasiri wa kutengeneza. Anasema yeye ndiye ayafutaye makosa yako kwa ajili yake yeye mwenyewe. Lakini ameahidi ijapokuwa dhambi zako zimekuwa nyekundu kama bendera, atazifanya nyeupe kama theluji. Na kuomba mtu wa Mungu, na kuomba kijana, mama, na kuomba mzee mstaafu, na kuomba daktari, mwanajeshi, na kuombea wewe mwanasiasa, tengeneza na Mungu ili upate kibali tena. Shalom, shalom.
Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.